Vilio na simanzi vimesikika kila kona katika eneo la Malela Kibaoni wilayani Mvomero huko Morogoro, kufuatia ajali iliyohusisha basi la abiria na lori la mizigo. Katika ajali hiyo, watu kadhaa wamejeruhiwa wakati lori lenye namba za usajili IT 2816 lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda DRC Congo kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Ahmed lenye namba usajili T 732 ATH. Akizungumza na wananchi, Kamanda polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Musilimu, amesema ajali hiyo imetokea jana saa 10:30 jioni na kusababisha vifo vya watu 16.
Majira ya saa 10:30 jioni katika eneo hili la Melela Kibaoni darajani imetokea ajali mbaya ambayo imehusisha magari mawili, moja likiwa ni gari la kubeba abiria basi na jingine likiwa ni aina ya lori. Haya magari ya IT yanayotoka bandarini. Ni kwamba katika eneo hili hili gari la IT 2816 aina ya Howo Sinotruk hili lilikuwa linatoka uelekeo wa bandarini, lilikuwa linatoka bandarini Dar es Salaam likielekea nje ya nchi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lilipofika katika eneo hili wakati linajaribu kuipita pikipiki iliyokuwa mbele yake, lilihama kutoka upande wa kushoto na kwenda upande wa kulia karibu na daraja, na wakati huo huo basi namba T 732 ATH aina ya Scania mali ya kampuni ya Ahmed ambalo lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea Tanga katika uelekeo tofauti na hili gari la IT. Kwa hiyo magari haya yaliweza kugongana uso kwa uso na kuweza kunasana. Kutokana na ajali hiyo ambayo inaonyesha kwamba magari yote mawili yalikuwa katika mwendo. Hapa kwenye eneo la tukio kumetokea jumla ya vifo 13, na kati ya hao watu 13 7 ni wanaume na 6 ni wanawake. Lakini vile vile kumetokea majeruhi wengi ambao walikuwa kwenye basi hili la Ahmed ambao wamekimbizwa kwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.